Chaguliwa chini ya muungano wa Azimio hii leo wanakutana katika ukumbi wa KICC. Hii ni kwa kile kinachoonekana ni kama kuwa na umoja kabla ya kuelekea kung'ang'ania nafasi za uongozi katika bunge la kitaifa. Mwandishi wetu wa habari Henry Tende yuko katika ukumbi huo na anatuletea mengi zaidi. Henry Tende, tupe taswira ya jinsi mambo yalivyo kwenye ukumbi huo wa KICC.
Adika, tuko katika jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi ambapo mkutano wa Azimio, mkutano wa viongozi wa Azimio unaendelea kwa sasa. Mkutano huo unaendelea faragani huku viongozi wakikongamana kujadili mustakabali wa muungano huo. Awali tumeweza kuongea na mbunge wa Lang'ata ambaye ni Jalango, ambaye alitoa ushukani kutoka kwa Nixon Korir na akatudokezea furaha yake jinsi alivyopokea ushindi huo na jinsi mkutano wa leo utakavyoendeshwa na ajenda ya mkutano wa leo na hii kauli yake. Mheshimiwa Jalango, for winning the Lang'ata parliamentary.
Yes. I appreciate. Asante sana.
This is a city, the capital city.
Yes.
It's not easy for a person who's coming from media to come and mount a rigorous campaign and win the seat on first round. How is your take on that?
Of course, yes, it's not been easy, but I want to thank the people of Lang'ata, the people of Nairobi West, South Sea, Mugumoini, High Rise and Karen for believing in me and delivering this seat back to where it belongs. This seat is actually an ODM seat, and it's an Azimio seat. So first we had to bring it back. And I want to thank the people of Lang'ata for giving me the opportunity to represent them in parliament. It was not easy. It was a very tough campaign. Our competition was also very tough. So we gave it our best.
Yes.
Yes.
Your competitor, Mr.
Yes.
Nixon Korir, while conceding defeat, he said he is willing to work with you to see Lang'ata go ahead.
Yes. Yes.
What's your take on that?
This win is not my win. It's the win for the people of Lang'ata. He's done his part. We can work with him. There are things he did well. We can borrow from him. And him coming to work with me or us working together will be the best thing for our constituency.
Yes.
Yes.
Mr. Jalango, this is a meeting of elected members on Azimio. What should we expect?
Definitely direction from Baba the Fifth himself, so that he can come in and talk to us on the way forward and how we are going to work. At this point, with everything going on, the first biggest thing is our unity. Yes.
About this case, you have lodged with the Supreme Court.
Yes.
How confident are you as a party?
We have a good case. You've seen a lot of this mathematics going around. They are not adding up. We have a very strong case. Yes.
Naam, ndio kauli ya Jalango, mbunge mteule wa eneo bunge la Lang'ata, akiendelea kutueleza jinsi alivyo na furaha mpwito mpwito baada ya kunyakua tiketi hiyo ya kuwakilisha eneo bunge la Lang'ata kama mbunge. Hivi sasa ametueleza mkutano huu utajadili masuala muhimu yakiwemo kesi ambayo iliwasilishwa na kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na uchaguzi uliopita na matokeo ya uchaguzi huo ambao anaupinga. Anasema kesi hiyo ni shwari na iko salama, itahakikisha kuwa muungano huo unapata fursa ya kuenda tena uchaguzini na kuchagua viongozi ambao wanawapenda, viongozi ambao wanasema walinyimwa nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu ya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kutozingatia vigezo muhimu vya kuendesha uchaguzi. Ni hayo tu tulionayo kutoka jumba hili la mikutano la KICC na kurejesha kwako studio uendelee na habari zingine zilizosalia.
Naam, asante sana Henry.